Tumekutembelea kama mmoja kati ya wachungaji wa Nyarugusu, lakini una sifa moja ya kipekee kwamba wewe ndo mchungaji ambaye ni Reverend Pastor mdogo wa miaka midogo kuliko wengine wote hapa kambini Nyarugusu, na ndio kitu kilituvutia mpaka kuja kukutembelea. Mchungaji unaitwa kwa majina gani?
Majina yangu naitwa Dr. Ramadhani Obia Joshua, ndio majina yangu.
Dr. Ramadhan.
Ni Obia Joshua.
Okay, asante sana. We ni wa dhehebu gani?
Mimi ni mchungaji wa dhehebu la International Fellowship kambini Nyarugusu.
Asante sana. Ndio, nilitaka tufahamu kwanza moja, vipi una miaka mingapi mpaka muda huu?
Kwa sasa hivi nina miaka 35 ya kuzaliwa.
Asante sana. Unajua kuwa mchungaji aidha reverend sio jambo jepesi na sio bahati, pana mchakato kabisa. Ili kuchukua muda gani utoke kwenye tabaka la muumini kawaida mpaka kwa reverend?
Ni kwamba huo mchakato umenichukua muda wa miaka ya kutosha.
Ndio.
Ina maana kwamba muda wa mwaka wa 2013 ndio nimeanza kuwa mchungaji wa kawaida au pasta, na mchakato huo nikafanya muda wa miaka 4, nikaingia kwenye eneo la majaribio.
Ndio. Okay.
Ilipofika mwaka wa 2014 nikaingia kwenye majaribio, na hayo majaribio kabisa yamenigharimu kunichukua muda wa miaka 2 najaribiwa kuingizwa katika hatua ya ureverend.
Ukiwa unajaribiwa. Okay.
Ilipofika mwezi wa 11 mwaka 2016 majaribio yote yakawa na testi zote zikawa zimekamilika, ndipo nikapata nafasi hii ya kuwa reverend wa kanisa.
Ndio. Asante sana. Tunaaminishwa kwamba uchungaji ni wito, kwamba ni wito kama wanavyoitwa watu wengine kwenye huduma mbalimbali. Je, wewe uliitwa au ulitumia ile iliyoandikwa kwenye Timotheo kwamba mtu akitaka kuwa mchungaji, mtu akitaka. Je, ulitaka au ni wito ulioupata?
Sawa, nashukuru sana kwa swali hilo. Ni kwamba unaweza ukataka lakini usipate nafasi hiyo kwa sababu umetaka wewe mwenyewe. Na katika kutaka unaweza ukaitafuta katika njia zisizo sahihi. Lakini kama umeitwa na Mungu, naamini kazi hiyo utaiweza. Sio kuitwa na kukaa hivi nimeshaitwa ndio nikakaa hivi. Amna, inabidi sasa utendee kazi, ufanye hatua zile zinazohitajika, uendelezwe, uandaliwe ili ufikishe ule wito wako kukamilisha.
Asante sana kwa jibu hilo. Unaweza kuniambia nini changamoto gani unapambana nazo? Unajua wewe ni mtu ambaye uko na wachungaji wale wenye miaka, wenye experience nyingi. Kama kijana unapambana na changamoto gani kwenye uchungaji?
Nashukuru sana. Ni kweli katika kazi hii mna changamoto nyingi. Kweli ninaowaongoza na ninaowasimamia wengi wana miaka zaidi ya kwangu.
Ndiyo.
Na kwa sababu wana miaka zaidi ya kwangu, kuna kuwa changamoto ambayo tunakumbana nayo. Kwanza ile ya dharau, kudharauliwa kidogo kulingana na miaka.
Kama kijana kijana hivi.
Kijana kijana, sijui huyo kijana nataka tupelekeje.
Ndiyo.
Lakini sasa kwa sababu ya kile kibali ambacho Mungu ametupa na nafasi ambayo Mungu ametupa, wanaendelea kutii, wanaendelea kuheshimu na kujua kwamba huyo ndiye Mungu amemchagua kutuweka, kutuongoza, amewekwa mbele yetu.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu, Mungu amenipa kibali hicho cha kusikilizwa, ushawishi wangu unasikika na watu wanaendelea kufanya kile ambacho ninachotaka kifanyike ili kazi ya Mungu ipate kusonga mbele.
Wanafikia kukuamini kulingana na yale mafuta uliopewa na Mungu, kile kibali ulichokipewa kutoka kwa Bwana ndio kinakusaidia sasa kukuaminisha mbele za watu.
Ndiyo. Ndiyo.
Asante sana kwa hilo.
Ndiyo.
Unaweza kuambia vipi vijana wenye umri wako aidha wa chini ya umri wako? Sababu watu wengi wanajua kwamba kumtumikia Mungu ngali kijana ni vigumu, ni kama hutakubalika, ni kama majaribu ya dunia yanaweza kukushinda ukarudi tena kwenye giza. Unaweza kutushauri nini, kuambia vijana nini? Je, wakufuate huko ulikokuja?
Naweza nikawasihi vijana wenzangu kwamba wafanye kazi ya Mungu.
Ndiyo.
Na uchungaji ni kitu ambacho mtu anakuwa nacho na ni impact ambayo Mungu amempa mtu. Basi wale vijana wanaoaminishwa kwamba sijui nikifanyia Mungu kazi bado niko kijana, sijui ninaingia kwenye majaribu mengi wala sitaweza. Lazima tutaweza, kwa sababu hata na mimi nimeshaweza na nimeshakuwa na experience hiyo. Na mimi nina miaka 12 katika kazi hii, na miaka 12 katika kazi hii ya utumishi, na Ninaamini kwamba tunaendelea kushinda, ila kwamba mimi ninawasihi vijana, ni vizuri kumtumikia Mungu katika ujana, kama Biblia inavyosema katika kile kitabu cha Mhubiri sura yake ya 12 kwamba kumkumbuka Muumba wako siku za ujana wako.
Ndio.
Na mimi najua kwamba tunapomtumikia Mungu tungali vijana, hapo kweli tunakuwa na thawabu nzuri na tunafanya kazi bado tuna nguvu. Vijana wenzangu wasiogope kuona kwamba sijue kwamba kuna matatizo fulani anaweza akawemo. Kuna changamoto kidogo kidogo, lakini hizo changamoto tunazishinda kwa neno la Mungu, tunazishinda kwa kumkabidhi Mungu kila kitu. Kwa hiyo nitawasihi vijana wote waje tushirikiane katika kusukuma gurudumu la Mungu ili mbele. Tusiachie wazee kwamba sijui hii ni kazi ya wazee, hamna. Hii ni kazi ya vijana ambayo Mungu alitupa. Sisi ndio tutawahimiza wale ndugu zetu wazee ili tuwapushe kuendelea katika kazi hii.
Okay, unataka kuambia kwamba watoke kule kwenye makwaya waje watafute uchungaji ili waweze na wao kulea kondoo.
Hata mimi huko ndio nimeanzia, nilikuwa conductor wa kwaya, lakini Mungu akaendelea kuninua hatua baada ya hatua nyingine mpaka nikafika hapa nilipo.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo nitawaomba wasione kwaya tu, waone kuongoza kundi.
Okay, mchungaji, unajua we bado kijana mbichi kabisa, yani kama kuna ujana ndo ujana sasa ndo miaka yake hiyo. Unaniambieje kama mama mke wako vile ni mtu ambaye na yeye naamini kwamba ni kijana, sio ajabu anatamani mara nyingi muwe naye pale nyumbani. Unagaweje muda wako? Unajua mtu mchungaji kama mchungaji yupo busy sana, yani anapokea watu, ripoti, mkafanya hivi, kasuluhisha sehemu fulani, swala la ndoa, aandae mahubiri, aandae semina. Unagaweje muda wako kama kijana?
Kweli ndani ya ujana mna mambo mengi, lakini inapofika wakati wa utumishi, yale majukumu ya utumishi nayafanya kama yalivyo, na inapofika wakati ule wa majukumu ya kifamilia kama mwanafamilia na yakamilisha kwa muda wake ule. Ina maana sitaki kupoteza muda. Kama ni muda wa kazi ya Mungu na ufanya kadri vile ambavyo nimeupangilia. Ukiwa muda wa mimi kukaa na familia yangu, ninakaa na familia yangu kama vile ambavyo nimepanga. Ina maana kazi zangu zote nazipanga kwenye ratiba. Natembelea washirika, natembelea watu, kuna watu wa jamaa tunaonana, familia yangu hivyo hivyo inanihitaji. Sio kwamba nakwaza familia yangu, familia yangu inanipushi. Na mke wangu namshukuru sana, ni mtu ambaye ni mwelewa na anajua kazi ambayo Mungu amenipa, hana maswala yale ambayo ya kusumbua sumbua. Na mimi ninagawa muda vizuri kwa ajili ya familia na kwa ajili ya huduma.
Asante. Sio kwamba mama ananyimwa muda, ni kwamba unagawa, kanisani unaonekana na nyumbani unaonekana.
Kanisani naonekana na nyumbani naonekana kama kawaida vizuri kabisa.
Okay, asante sana.
Nampa
Unaniambieje vijana walioko kanisani? Maana wewe ni mmoja kati ya wachungaji, unajua yaliyoko ndani na ya nje. Ina maana kama kijana unajua siri zote za uchungaji, na huku kwa vijana ulikopitia katika hatua zile zote unajua kuna nini. Ushawishi wako ni upi? Unaweza kutuambia nini sisi ambao, je, kuna raha huko kwa uchungaji tuje au tunaweza kubanwa sana huko tukakosa hata muda, tukashindwa la kufanya, tukadharauliwa sana, wachungaji watusapoti sababu ni vijana, au vipi?
Asante. Ni kwamba mimi ni kweli nafahamu siri kwa sababu nimepitia kila mchakato huo.
Ndio.
Nafahamu yaliyoko ndani na yaliyoko nje. Mimi ninaweza nikawashauri vijana wenzangu kwamba waje. Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe nashuhudia kwamba baada ya kuwa humu ndani katika hatua ambayo niko nayo, naona Mungu anaendelea kubadilisha maisha yangu kuliko kule nilikokuwa.
Okay.
Ina maana kuna mambo mengine ambayo singeweza kuyafaulu, lakini kupitia hii hatua ambayo nipo, Mungu ananikutanisha na watu wakubwa ambao wako juu ya uwezo wangu kulingana na miaka, na Mungu ananipa watu ambao wanaendelea kunishauri katika nafasi nilionayo.
Ndio.
Lakini pia nitawaambia vijana waje tukutane wote, tukae hapa, kwa sababu hakuna cha ajabu ambacho wanakiogopa, sijui kile ambacho na sisi sote, na mimi nilikuwa hivyo naogopa, lakini baada ya kuwemo ndani nikajua siri iliyomo ndani, siwezi nikatoka. Hamna, kwa sababu mmejua kwamba Mungu alikonitoa na anaponiweka na sehemu hii nilipo humu ndani mko vizuri, kwa sababu Mungu anatuinua kimaisha, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba hamna, nikimtumikia Mungu sijue maisha yangu yatakuwa hivi, nitaathiri familia yangu, sijue hizi kazi za Mungu.
Itakuwa ndio. Yeah.
Yaani mimi nilipoingia kwenye kazi za Mungu ndio naona hapo sasa ndio mlango wa mafanikio yangu umefunguka, umekuwa wazi. Hakika humu ndani ndio mna siri kubwa zaidi ya huku ambako tulipo. Hilo kabisa naweza nikashauri vijana wenzangu kwamba wajikaze, waje.
Waje.
Tuwe wote katika wote walio na umri kama wangu, tuingie wote katika hii siri ya wazee. Mimi nimeshaifahamu na siwezi nikaitoka tena. Na wengine waje wakaone wakashuhudie hiki kilichomo.
Ndiyo.
Kwa nini tuko hapa, hatutoki, hatutaki, tunang'ang'ana. Kwa hiyo mimi niwakaribishe vijana wenzangu kwamba waje tukue wote kwa pamoja ili tufikishe ili gurudumu la Mungu mbele na kile ambacho Mungu amekusudia tukamilishe kwa ajili ya maisha yetu.
Ili gurudumu mbele. Asante sana mchungaji. Ndugu mtazamaji, ulikuwa nasi Dot Connect TV. Hii tulikuwa Nyarugusu leo, kambi la wakimbizi wa Kikongo na wa Kirundi. Basi kutana nasi tena mara tena, kwa kuwa mara kwa mara tutakuwa tunakupa taarifa za kambini Nyarugusu na popote pale duniani. Huyo alikuwa ni Mr. Mela Mombwa. Usikose kusubscribe ili kuendelea kupata mengi zaidi. Asante sana.
Asante sana.
Okay.
Bye.